Huduma ya uamsho na matengenezo ya kanisa katika kuelekea kongamano la maombi na toba kwa taifa.
Tanzania ijue ya kwamba inapaswa kuiga mfano wa mzee wangu huyu, mzee Malasi. Baba nakupenda. Mungu akubariki sana. Kilio changu, natamani maaskofu waige mfano wa huyu mzee. Akaniambia jana, kabla haijawa TAG ilikuwa AG, nilikuwa na Kulola. Akaniambia jambo la pili, kabla hazijawa hizi zote na hao wote walio wakuu, aliiga mifano ya watu waliokuwa wanawaona mbele yake. Hakuna kitu ambacho Mungu anaweza kumpa mtu hata kama ni kipya na upako kiasi gani bila kwenda kwa wazee. Na sisi mimi Mungu aliponisemesha tukiwa na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kilo, tukasema ni muhimu kuwaona wazee. Watu waige mfano, kutumika sio kutumikiwa. Ndicho tunacho. Mungu kwa kumheshimu ni lazima ainue wengine watoto wa kwake ambao ndio sisi. Mimi ni mdogo sana kwa baba yangu. Tulipokuwa tunasema Moses Kulola, mimi Moses Kulola niwekea mikono kwa mtumishi, lakini sikuanza kutumika. Lakini waliokuwa wanamwombea Moses Kulola na kumshauri ni hao. Kwa hiyo nikija hapa nabeba mafuta yake, najifunza alicho nacho. Wakati praise unaimba, wakati umekuja kuongea, nilitamani ungesimama kwanza kabla watu hawajaimba, ili uongee hayo maneno uliyoongea, ili watu tuimbe tumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baba alipaswa kusimama kwanza aeleze nini maana ya kusifu na kuabudu, alafu ndipo tusifu na tuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Imenigusa sana. Jana alinipa maneno, sijaandika popote kwenye karatasi, nikaweka moyoni. Leo amesema neno, nimeliweka moyoni. Kwa mimi nagusa kile kitu. Mimi baba nilijua wazee kwa hekima na heshima wameisha. Nilijua wameisha. Nilijua wameisha kabisa. Wakati Mungu amenipa mzigo wa kitaifa na ulimwengu mzima kutangaza habari ya toba na maombi ya kitaifa na ulimwengu mzima, watu walie na kuanguka na kutubu. Miaka mingi sana Mungu alinisemesha tena, akaniambia sio wakati wake, kanipa muda kufanya. Kwa hiyo najisikia fahari kubwa napoiona neema ya Mungu kwa huyu mzee. Lakini ngoja niwaambie kitu. Unajua penye miti mingi hapana wajenzi. Shida moja ambayo naiona baba, watu wanakuchukulia tu kawaida. Kwa sababu gani? Wakati Nuhu anajenga safina, walimchukulia poa tu. Na hakuna mtu aliyekuwa nyuma yake. Hayupo. Hata watu hawawezi kufuata waulize neno la Mungu kwako, tupe maelekezo. Hawawezi kuja kwa sababu hawajui. Ndio maana unaona wanaume wengi hawapo hapo, wengi ni wamama, kwa sababu wameibiwa akili zao. Ndio wanaanzisha makanisa, wanafungua, wanaanzisha huduma, lakini hawajui kwamba Mungu amepanga kitu gani. Wewe angalia tu, huyu mama ametaja yeye anatumika kanisa fulani, huyo baba kanisa fulani, huyo naye kanisa fulani, kanisa fulani. Uwezo wa kuunganisha huo mwili wa Kristo kwa unyenyekevu, wameacha ibada zao za jioni huko wakaja, sio jambo dogo, sio jambo dogo. Basi baba yangu, yaliyokuwa yamejaza moyo wangu ni hayo. Neno la mwisho ni kushukuru wewe pamoja na mama na kabineti yote na watumishi wa Mungu ambao mko katika huduma hii na utumishi huu. Hizi ni nembo tu tunazitumia ili tusivunje sheria, lakini katika ulimwengu wa roho sisi ni mwili mmoja wa Kristo, imani moja na ubatizo mmoja. Mimi baba nikuombe, kama Nilivyokuona jana na leo, naomba nikuone miaka 20 ijayo hivyo hivyo. Ili kwamba popote nitakapoenda kuihubiri Injili ya uamsho na matengenezo ya kanisa ulimwenguni, nitakapoenda kwenye media na kwenda, mimi nasafiri sana mikoa mbalimbali na kwenda sana. Juzi walialika Burundi, nikakosa nafasi ya kwenda. Nimepokea mwaliko wa Rwanda, nimepokea mwaliko wa Sweden, nimeshindwa kwenda. Mungu akaniambia yafunge malango mpaka wakati utakapotimia Tanzania ipone kwanza. Nimepata mwaliko mwingine na ubiri YouTube, kwenye YouTube na naombea watu wengi sana katika nchi zao huko, tunafanya nao. Kuna kamati nyingi mpaka Marekani tunafanya nazo huduma. Wanaomba, wameingia kwenye maombi ya toba, wanaomboleza, wanalia. Nataka kuambia, wanasema mtumishi wa Mungu, tunakutumia visa, invitation visa na kila kitu tunafanya, uje hapa. Tuna hali mbaya, tunaombea ndani, mpaka kanisa limeharibika, hatuwezi kwenda makanisa, hatuwezi. Watu wanaabudu wako uchi uchi kabisa, na ni mchana kweupe. Kuna baba mmoja ni Kongo, yuko Marekani, New York, yuko pale New York. Anaambia baba, tunakuhitaji. Mimi ni mwinjilisti wa kanisa, hali ni mbaya kuliko unavyofikiri wewe. Viongozi wote ni mashoga, kuanzia maaskofu mpaka wachungaji wasaidizi na wazee wa kanisa. Anasema baba, tufanyeje? Tufanyeje? Wanalia. Ndugu zangu, ndio maana nimesema namshukuru Mungu kunileta na kuniunganisha na baba. Najua hata mtu yote atakayeninyoshea kidole katika injili yangu na mwenendo wangu, Yesu yupo na Baba yupo, mzee wangu. Hamna mtu wa kunigusa sababu mzee wangu yupo. Na ameniunganisha na timu ya Dar es Salaam ambayo inaongozwa na mwenyekiti Mchungaji Derek. Lakini pia ameniunganisha na mchungaji wa Arusha. Huyu ni Devi Eden, yes, Eden. Lakini pia ameniunganisha na mchungaji mwingine yuko Zanzibar. Na ameniambia mtumishi, njoo Zanzibar. Akasema baba, nakuja tufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu niseme kwenu. Moja, kwa dakika moja moja. Jambo la kwanza, unapobeba ajenda ya kitaifa ya kuombea mkoa wa Dodoma, na watu wamesimama na ajenda zao hizi hapa. Huyu mama ana ajenda hii, na wengine kila mtu ana karatasi ya ajenda hapa. Mungu awabariki sana kwa kupata ufunuo huu. Nasema Mungu awabariki. Ngoja niwaambie kitu, itafanyika tu, itakuwa. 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 Ndani ya maombi tunayobeba ajenda ya kitaifa, ndani ya maombi kuna vitu vitatu tunataka nikuage navyo, nirudi nikakae, tuendelee kuomba. Jambo la kwanza ambalo unapaswa ulifahamu unapoomba popote, lazima ujue maombi ni barua. Ni barua. Maombi ni barua yenyewe tu, kwanza ni barua. Kwa hiyo kujibiwa maombi yako au kupata majawabu inategemea umeandika nini na umejielezaje. Wakati Mungu anamwambia Isaya, njooni tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Maana yake ni mahojiano. Unaposema Dodoma, Mungu anakuuliza unataka niiponye kwa sababu gani? Kwa hiyo anaangalia ndani ya ajenda hiyo ya hiyo barua yako, anatafuta content iliyoko ndani, anakuta watu hawana msamaha, lakini anaombea Dodoma ipone. Yeye ndugu yake ambaye amekaa Dodoma hataki kumsamehe, amemkopesha fedha hajamrudishia, hana msamaha, lakini amebeba ajenda ya maombi, hakuna msamaha. Kwa hiyo Mungu anaangalia msamaha kwanza, msamaha. Jambo la pili ambalo Mungu anatazama unaposimama kujenga madhabahu katika mkoa wa Dodoma, hii Dodoma ile ambayo imeandikwa Idodome iondoke, maana yake iinuke sasa. Kwa jina la kiroho inaweza ikawa nyingine, lakini Dodoma ikabaki jina lile lile, lakini halina nguvu, kwa Sababu watu wameomba. Mungu anaangalia usemi wako. Umekuwa na msamaha ndani ya maombi. Anaangalia unasema nini. Maana Mungu anasema Daniel alikuwa akiomba 9 Daniel mstari wa 20. Naye yule malaika akanijia. Angalia, nilipokuwa nikisema na kuomba na kunena. Paulo katika Efeso anazungumza jambo hilo hilo 6:18 Efeso. Mkiomba kila katika roho kila wakati mkiniombea na mimi ili nipate kupewa usemi. Unasema nini? Na huo usemi wako lazima uwe na hoja, ujue kujenga hoja, ujue ni swala la kusema. Unaweza ukawa unaonewa na kesi mahakamani, lakini ujue kujieleza ukafungwa. Na Mungu anaangalia, lete hoja zenye nguvu kwenye usemi wako. Musa aligeuza hasira ya Mungu kupitia usemi, akamwambia Mungu, angalia utachekwa. Hiyo ni usemi. Mataifa Wayebusi, Wahiti watakucheka ukiwaangamiza hao watu. Bwana, Tanzania umesema ni nchi ya agano. Kama Dodoma ndio makao makuu na hali ndio hii, Mungu utawezaje kusimamisha madhabahu yako na watumishi wako ikiwa mkoa huu unaangamia na unadidimia kila siku? Bwana, haiwezekani. Anaangalia usemi unasema nini. Jambo la tatu, anaangalia sadaka. Ndani ya maombi huko kuna sadaka, msamaha, usemi wako na sadaka. Tumesimamisha sadaka ya kimkoa kwamba Mungu tumeweka sadaka kwa ajili ya kubomoa madhabahu iliyoko katika mkoa, na hii sadaka isimame ndani ya utumishi ambao mbeba maono mzee amepewa, ili isimame kama ishara madhubuti ya kwamba tumejenga madhabahu. Ule mji ulikuwa unaitwa Luzu hapo kwanza, lakini Yakobo alipojenga madhabahu akasimamisha jiwe, akasema hii ni Betheli. Na Mungu alipomtokea Yakobo, ukisoma Mwanzo 30 mstari wa 11 mpaka 13, kama si 30 31, anasema Bwana akanijia, malaika wa Bwana akasema, mimi ni Mungu wa Betheli. Hakusema mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka. Alisema mimi ni Mungu wa Betheli, kule ulikonitolea dhabihu, kule ukasimamisha ukaweka nadhiri kule, mimi ni Mungu wa huko. Kwa hiyo ondoka urudi kule. Aliporudi, angalia, hakwenda Betheli, akakaa Shekemu. Nafikiri ni Shekemu. Akakaa. Wanawake waliokuwa nao na watoto na wanaume waliomzunguka wakaanza kuabudu sanamu. Mungu akamtokea baada ya miaka mingi katika ndoto, akamwambia Yakobo, mimi ni Mungu wa Betheli, ondoka uende Betheli ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu. Imeshachakaa ile ya kwanza. Akamwambia watu nyumbani mwake, ondoeni miungu migeni iliyo katika mikono na masikio. Miungu ilikuwa inakaa kwenye masikio na kwenye mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye hiyo kona Yakobo akarudi eneo, eneo, eneo. Kwa hiyo Mungu alimwambia baba, rudi Dodoma, maana yake ni eneo. Katika ulimwengu wa roho hii ni himaya, territory. Hii ni territory. Kwa hiyo lazima itolewe sadaka kufuatana na usemi. Yeye kwenye ile dhana ya maombi pamoja na huo msamaha, kila mtu anasimama kwamba amsamehe ndugu yake, amsamehe mchungaji mwenzake aliyemkosea. Kila mtu amsamehe ndugu yake, haijalishi amekukosea kikosa gani, samehe. Ndipo tutaweza kuiangusha madhabahu iliyoiandika Dodoma na tuinue madhabahu ya Mungu itakayosimama. Baba, mimi nikwambie, Mungu amekuletea watoto, tufanye kazi ya Mungu. We are ready. Tufanye kazi ya Mungu kwa kufa na kupona. Hamjamuelewa tu, wala hamwezi kumuelewa mpaka mpate ufunuo. Kwa nini mnaweza mkamuelewa mzee Malasi? Hamwezi kumuelewa. Mimi nawaambia hamtamuelewa. Hata Kulola alipokuwepo watu hawakumwelewa. Walimwinukia, wakamsema, wakamwambia tunataka askofu mwingine, wakaanza kugombania nafasi. Sikiliza, sio swala la nafasi. Ni swala la uteuzi wa Mungu. Mungu amesemaje? Akamwambia yeye, nimechoka, kazi imekwisha. Tajinulia mtu mwingine atakayefanya yote yaliyo katika moyo wangu na nia yangu. Nia ya Mungu mzee ni kushuka. Aisee baba, kweli Mungu ana watu, ana watu. Nawaambia watu walioko Dar es Salaam, walioko Arusha, walioko Mwanza, walioko Mbeya, wamfahamu mzee Malasi.
Kwamba Mungu ameweka kitu ndani yake, na hili taifa mpaka hapo madhabahu ya Mungu itakaposimama na sanduku la agano litakapojidhihirisha wazi, nasema hivi, taifa hili la Mungu, wala miungu migeni haitakaa katika taifa hili. Miungu migeni yote ondoka, miungu migeni na madhabahu zote ondoka. Yuko hapa Bwana, kwa sababu sanduku lake la agano limesimama kwa jina la Yesu. Abasata.
Huduma ya uamsho na matengenezo ya kanisa katika kuelekea kongamano la maombi na toba kwa taifa.